Tonge la sima huenda litazidi kuwasakama Wakenya wengi kutokana na bei ya unga wa ugali licha ya mahindi kutoka nchi ya Mexico kuwasili nchini siku ya Ijumaa wiki jana. Hata hivyo, shehena hiyo iliyobeba magunia 335,000 inadaiwa kuagizwa mwaka jana na serikali na kuwasili kupitia bandari ya Durban nchini Afrika Kusini.
You have big ships hanging around in the ocean. Eh? It's business, eh? Looking for places to sell maize. Eh? So the maize was imported from Mexico into South Africa under storage. Eh? All right, eh? And then we are picking it up from there. And that's why we are able to order and get it within 5 days. Eh? Durban is not far from where we are.
Ikikisiwa kuwa kadri magunia milioni 1.5 ya unga wa mahindi hutumika kwa mwezi mmoja nchini. Mahindi yaliyoagizwa kupitia wasaga nafaka wa kibinafsi kama vile Kitui Flour Millers, Pembe Flour Millers na Haidar Pay inatarajiwa kushukisha bei ya pakiti ya unga ya kilo 2 kutoka shilingi 140 hadi kadri shilingi 130 au 120.
The prices must have gone up because of scarcity. Now we are floating all this maize into the market. Clearly, it will go at competitive rates. Eh? So I'd expect a very quick turnaround. Eh?
Hata hivyo, serikali imekuwa wepesi kupuuzilia mbali uvumi kuwa mahindi yaliyoagizwa sio ya rangi ya manjano bali ni mahindi ya kawaida ambayo hayana madhara kula, yakihifadhiwa kupitia teknolojia licha ya kukaa majini tangu mwaka jana.
So as of 3 days ago, there were trucks already touching Athi River, Nairobi, and of course, because they want to do business, milling immediately. All right, eh? So it's hitting the market as it goes. Eh?
Mapema wiki jana wasaga mahindi walikadiria kuwa bei za unga zitaimarika ifikapo Julai mosi. Saida Swaleh, Citizen Nipashe.